Nimeona ametoa PS ya education, ame mishandle the education sector. Alikuwa siku watoto wamechomeka Gilgil, ako huko Baringo anasema two term. Amemtoa. Ile minister is clueless. President mwenyewe is clueless. Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot. The president is out of the country most of the time. Sasa alikuwa nje, tunamwambia rais karibu nyumbani. Si yeye ni mtu ya nje? Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena. Sasa anapanga kwenda Ufaransa. So the country is on autopilot. Nobody is in charge. The Minister of Interior is a chief goon. The Speaker of the National Assembly is a youth winger. Mungu utuhurumie. Lakini hii makosa yote ni yangu. Mimi nataka niombe msamaha. Hii makosa yote iko Kenya. Mulaumu mimi na watu ya Mlima Kenya. Watu ya Magharibi mlikuwa mumekataa huyo jamaa, mlimjua. Watu ya Nyanza walimkataa, walimjua. Watu ya Ukambani walimjua. Wa Masai walimjua. Wa Pwani walimjua. Sisi tukajifanya wajuaji. Rais Uhuru Kenyatta akanipembeleza mimi na watu ya mlima. Akatuambia hii jamaa atapora nchi hii, ataua watoto, msipatie kura. Tukamwambia Rais Kenyatta, wewe wachana na sisi. Hii mtu wako ameokoka, ako na Biblia. Hii maneno ya Biblia imetuletea shida. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Mtu akisema ameokoka tunamwamini. Sasa mimi na watu ya mlima na watu ya Ruto ya Rift Valley, jamii mbili ndio tulimweka kuwa rais. Hiyo makosa yote mimi na watu ya mlima tunaomba msamaha kwa Wakenya. Mumetusamehe? Mumetusamehe? Lakini kwetu wanasema kufanya makosa si mbaya, shida ni kurudia. Mimi nataka kutoa hakikisho, sisi tuliweka Wakenya kwa shimo, tutawatoa. Vile tulileta huyu jamaa, tumejipanga, tutasaidiana na nyinyi, tutamtoa. Na hii Kenya yetu isimame. Na ndio tumekubaliana na hao wenzangu, tutoe mtu mmoja. Mmoja peke yake. Awe ni wa hapa, awe ni ya Ukambani, awe ni ya Mlimani, awe ni Masaini. Sisi hatutaki kujua ni nani. Ile tunajua ni yule hatutaki. Si hata nyinyi mnajua? Yule hatakikani anajulikana. Kwani mpaka hii watoto wanajua? Ukisikia watoto wanajua kitu iko namna hiyo. Lakini mimi naomba my colleagues here, so that we also prepare Kenyans properly. When you pronounce your commitment for one single presidential candidate, take it a little bit further. Tell Kenyans that you desire to be the one. But if you are not chosen, commit that you shall support whoever is agreed on. So that we don't give our supporters hardline positions. Mimi Riggy G nimesema ninataka nipewe. Na mimi naweza. Kwanza mimi nikipewa, nitakimbiza hiyo jamaa kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini nimesema kama si mimi, ikiwa ni Eugene Wamalwa nitamuunga mkono. Ikiwa ni Fred Matiang'i nitamuunga mkono. Ikiwa ni Kalonzo Musyoka nitamuunga mkono. I am requesting my colleagues also in your public pronouncements, commit to the people of Kenya publicly that if you are not the one, you shall support whoever is agreed on, so that Kenyans can move with confidence. Kwa sababu ndio Wakenya wanauliza sisi, nyinyi mtaelewana kweli? Mtaelewana? So give the people of Kenya confidence, kwa sababu wako na shida ya kwamba sio lazima ikuwe ni wewe. We must make sacrifices. I, Riggy G, will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate to take this guy home. Otherwise utapata shida mingi sana. So mimi sitaki nisipitishe hapo. Nilikuwa na ile mkataba lakini nitaenda kusoma mbele. Si mnajua kulikuwa na mkataba ya watu ya magharibi? Nisome. Unajua mimi nilikuwa pale. Wapi hiyo mkataba? Unajua mimi nilikuwa pale.
Na kabla sijajoma mkataba, Israel wameandika barua. Wamesema Mkenya yeyote asikanyange Israel ako na Ebola. Wamesema mtu yote ambaye amepitia Kenya asiende Israel. Huyu Ruto ametuweka kwa shida. Kwa nini wewe William Ruto? Waamerika wanasema Muamerika ako na Ebola asikanyange Amerika. Hawataki aende huko na ni Muamerika. Wakasema tafuta kanchi moja ya Afrika ambaye rais yao anapenda pesa, patia pesa tupeleke Ebola huko. Sasa wewe kusema Ebola ikuje Kenya imeanza kutuletea matatizo. Now Kenyans cannot go to Israel. Israel works with European countries. Wengine wakifuata hiyo mtindo, si tumekwama? Nimesikia Duale akisema watu wataobey court order. Ni uongo. Hiyo kitu inaendelea. Hapo Nanyuki ni karibu Wamunyoro. Hapo karibu na Wamunyoro iko town inaitwa Chaka. Malori yote ya kuuza mchanga na mawe na changarawe na kila kitu inakuwa hapo. So juzi nimeenda kwa boma nimekuta nataka marekebisho kidogo. Nikaamuka 6 nikienda Nairobi kwenda kutafuta lori inipelekee mchanga na kokoto kidogo. Kufika pale hakuna lori hata moja. Malori iko wapi? Oh, wamepata kazi pale Nanyuki ya kupeleka mawe, mchanga, kokoto kwa kujenga hii center ya Ebola. More than 200 lorries, I could not get a single lorry. CS John Mucheru amenipigia kwake ni hapo. Ameniambia pia hakuna malori. So wewe Duale unatudanganya mumesimamisha. Hiyo kitu inaendelea. Na pale malori wanalipwa cash. Kwa sababu hiyo mjengo inaenda haraka sana. So tunataka hiyo airbase ifunguliwe press to go and confirm whether the construction is going on or not. Please William Ruto, umetuumiza, umetuhangaisha. Lakini kutuletea Ebola umeenda too much now. Si ndio? Si jamaa amezidi? Na mimi naona hii Ebola nikipima mimi, amejua hii kiti imeenda. Amekuwa hapa magharibi jana, hata amekasirika ameenda. Ako Masaini sasa huko. Anajaribu kwenda kuongea na Wamasai. Amekuja hapa amekwama. Watu wamepewa jana pesa. Kila mtu shilingi 3,000. Amewachia wabunge, wamegonga wananchi, wamewapatia 1,000, wameiba 2,000. Na hao wanasema vile Ruto ameiba hii pesa, hata wacha hao wamuibie. Sasa ameenda Masaini, amehama hapa. Hapa ni ngumu. Amepiga hesabu, hii kiti imeenda.